Kunitenga, kuniacha,
Sijakuacha na kupenda na kuheshimu.
unaniongopea, kumbe unipendi, unataka kunichezea.
Sitawahi kuchezea. Ama nikutumie pesa tulewe.
Niambie.
Uko nyumbani ama uko Zamaradi?
Nitumie. Yaani baby, niko nyumbani, sina hela, gari haina mafuta, sijaenda saluni. Unajua nimeacha Zamaradi.
Umemwacha Zamaradi?
Nimefungua channel yangu, huoni na hiyo Classic TV na post na comment unacheka cheka hivi.
Nacheka tu lakini nacheka kinafiki kwa sababu hujaposti Polepole katekwa.
Na mimi nafanya entertainment burudani baby.
Zamaradi unajua meza na Ruge Mutahaba, marehemu Ruge.
Ndio najua.
Na ulisema nini?
Na
Ulimwambia ama
kuna vitu vilitokea, yani unajua Bongo watu watulipani kwa wakati, maneno maneno kelele. Kwa nikaamua tu kujitoa nifanye vitu vyangu.
za na pesa zote Zamaradi alikuwa anaonyesha. Mimi nilikuwa naona nikiwa Marekani, nimeingia Canada, naona kumbe ni mnafiki au? Sikuelewi. Unajua
Yani unajua wabongo, unajua Rich wabongo utakiwi kuwaelezewa sana tabia zao.
Zamaradi sio kabila.
Mitandaoni walivyo na nanili.
Na mbona umeona Polepole katekwa?
Nimeona.
Unajua ametekwa na nani? Na Mafere.
Nasikia.
Akimume wangu mimi naumia. Sijui anapitia ni Kigamboni. Wanaweza kuwa na mfira sasa hivi.
Ya mnako.
Akibira mafuta inauma. Hadi mna kaumia karia sana.
Pole, pole, usiumie jamani. Mungu atafanya wepesi. Kwa uko Marekani, uko Canada?
Nipo Canada mume wangu sasa hivi.
Yani sina hela. Unajua nimeanza upya, kwa hiyo nikienda kushuta bidi nikodi kamera, nilipe vijana, sina hela, sina hela.
Na mbona uposti au mambo ya Polepole? Na Zamaradi umwambie ukweli wake.
Sasa mimi nifanye habari.
Kiazi.
Ile nitamwambia kwanza subiri uchaguzi upite.
Samia hapiti tena. Samia yeye akatafute miwani mingine. Viatu havimtoshi.
Kweli. Sasa huko mimi ikitokea vita baby itakuwaje?
Niko na wewe.
Uko na mimi?
Kama unataka useme niandike barua ya visa.
Nataka kweli ya Mungu, yani nataka hata sasa hivi.
Uko sure unataka kutoka Tanzania?
Niko sure nataka kutoka hata sasa hivi tena, hata nikifika hata tuoane tuishi nyumba moja. Yaani fresh.
Nyumba moja, lakini Watanzania utawaambia huo ukweli kwamba kulikuwa na utekaji. Maana ukiwa kwa Zamaradi ulikuwa unasema mama mitano tena, wewe unashadadia mama mitano tena, Mdude ametekwa, Tundu Lissu yuko jela, nani Polepole pia yuko Kigamboni kwenye nyumba za Samia. Mbona hiyo amuongelee? Unajua inaniumiza hadi mimi naogopa nyie watu maarufu, naogopa sana.
Kwa nini? Hamna, sasa unajua baby category zimegawanyika. Mimi natoa habari za wasanii, sio yani sio habari za viongozi. Yaani mimi category yangu ni entertainment, burudani.
Ushawahi kumhoji Zuchu?
Tayari.
Anasemaje Zuchu?
Zamani lakini sio kipindi hiki.
Alikuwa anasemaje?
Alikuwa tu anazungumzia kuhusu ujio wake.
Ujio mpya. Sasa bosi wako okay. Anyway. Zamaradi amekudhulumu shilingi ngapi? Milioni ngapi?
Mishahara ya miezi minne.
Hiyo ni pesa kiwango gani cha Tanzania?
500,000 tu kwa mwezi. Kwa hapo namdai tu milioni 2.
Na mbona hukuiongelea kwenye media?
Unajua mimi namwamini Mungu, naamini kwamba kama mtu amenidhulumu haki yangu basi Mungu atanilipia. Kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na nyinyi nyote ni mashahidi na mnaona. Kwa hiyo basi nimeendelea kufanya vitu vyangu. Si unaona post hapo Classic TV, vitu vyangu vinaenda.
Nikuulize kitu? Kwa nini waandishi wa habari mnapenda raia wanaumizwa, wanatekwa, wanapigwa mbele ya mahakama mkiona Hamuamini kama wale ndugu zenu.
Tunaumia, lakini si unajua uhuru wa vyombo vya habari unaminywa.
Samia hakujua anapokojoaga. Kwani bila Samia huwezi ishi?
Eh?
Bila Samia huwezi ishi? Mbona hiyo unaijibu eh? Huelewi hapo.
Naweza kuishi vizuri sana, naishi vizuri sana.
Kwa nini msimwambie ukweli? Samia hawezi ona bila sunglasses na ana upofu wa macho. Mbona amuongelee hivyo? Wanisha, yani mimi kama nilichoumia, ngoja nikwambie. Mbali na Zamaradi Mketema, nimeumia kwenye Shilole. Ati kazi na ututu gani sasa? Watanzania mnatekwa kama mafara, mnatekwa kama umbwa. Au si mnaona maumivu? Tunaenda wapi? Hivi hizo damu, unaona kama damu ya Polepole? Unajua nini kita